Isaac Jolam ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika michezo nyumbani, timu ya mpira wa kikapu SAUT Spartan imechukua ubingwa tena baada ya kuilaza timu ya madaktari kutoka Bugando kwa jumla ya vikapu 84 kwa 64. Mchezo huo umetimua vumbi katika viwanja vya chuo cha Mtakatifu Agustino Main Campus weekend hii Disemba 10, ikiwa ni ufunguzi tu wa mwaka wa kimasomo wa mwaka 2017 2018 katika timu hizi mbili za vyuo vikuu, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT pamoja na chuo cha madaktari Bugando. Katika michezo ya kimataifa tunashuhudia ligi kuu nchini Uingereza iliyoendelea tena usiku wa Jumanne katika viwanja tofauti na kushuhudia michezo miwili ikipigwa, ambapo Chelsea wakiwa ugenini kukabiliana na Huddersfield waliibuka na ushindi wa mabao 3-1.
Действовал Леви. Виллиан. Бакайоко момент. Бакайоко! Удар, гол!
Magoli ya Chelsea yalifungwa na Timo Bakayoko, William pamoja na Pedro.
Забивал уже Бакайоко в этом сезоне. Педро 3-0. Ну вот видите, я
Goli pekee la Huddersfield likifungwa na Laurent Depoitre. Ushindi wa Chelsea unamaanisha mabingwa hao watetezi wako nyuma ya pointi 11 dhidi ya vinara wa ligi hiyo Manchester City, ambao watashuka dimbani tena usiku wa Jumatano kukabiliana na Swansea City. Nayo klabu ya Burnley katika usiku mzuri kwa vijana 11 uwanjani usiku wa Jumanne ilifanikiwa kuifunga Stoke City bao 1-0, goli pekee lililofungwa na Ashley Barnes. Ushindi huo unaipandisha Burnley hadi nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uingereza EPL na kuwaondoa Arsenal pamoja na Liverpool. Burnley wameweka historia kwani tangu mwaka 1975, zaidi ya miaka 40, hawajawahi kuingia katika top 4 kwenye msimamo wa EPL. Swali ni kwamba je, wataweza kufanya maajabu kama Leicester City? Katika misumbwi, bondia Tyson Fury ameruhusiwa tena kucheza ngumi za kulipwa baada ya kukabiliana na adhabu ya kufungiwa miaka 2 kwa kosa la kutumia madawa ya kuongeza nguvu zilizokuwa zikipigwa marufuku kabisa katika michezo nchini Uingereza. Bingwa huyo wa zamani wa uzito wa juu duniani amekuwa nje ya ulingo tangu amshinde Wladimir Klitschko Novemba 2015. Mwingereza huyo alifungiwa Juni mwaka 2016 na taasisi ya kupambana na dawa za kulevya nchini Uingereza UKAD. Lakini kwa sasa anaweza akaanza kucheza tena mwakani akikata leseni upya. Na baada ya kufutiwa adhabu hiyo, bondia Fury mara moja tu ameanza kumchokoza Mwingereza mwenzake aliyeshikilia mataji yake ya WBA na IBF Anthony Joshua, akiandika kuwa uko wapi Anthony Joshua, ninakuja kwako, namba 1 umeziba nafasi yangu, sasa narudi, ameandika katika ukurasa wake wa Twitter. Kufikia hapo, dawati la michezo halina la ziada. Mimi naitwa Isaac Jolam, SAUTV Michezo.